Kwa hiyo hili ndio limetupa nini? Nguvu ya sisi wananchi. Bado tuko pale pale kama wananchi wanavyofanya kazi. Sio kwamba tunaweza kusema ni Sega ndio itaweza kufanya kazi yenyewe. Hapana, tutamaliza, lazima tutahitaji serikali. Tumemaliza hapa, serikali imetupa nguvu milioni 70. Lakini hapo hapo tumepata milioni 50. Ina maana tuna milioni 120 hapo. Lakini bado hatujapata madokta. Ha? Hapa shuleni na penyewe tulikuwa tunataka tukimaliza hili jengo, nafikiri tunaelekea kumaliza. Kwa maana mbunge wa Itara ametoa milioni 5. Kwa hiyo tumeshamaliza msingi, naona kama unaelekea kuisha. Simenti zipo kila kitu. Tutanyanyua na tofali hizo ambazo mwenyekiti ametupatia. Tunaelewana vizuri. Lakini ile hela mbunge itaingia kwenye tofali tu. Kwa hiyo ina maana ile mbunge itaingia kwenye tofali. Wananchi watapambana kutafuta nini? Hela ya nondo za kufungia lenta tena, ina maana kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nafikiri hili jengo tukilipa tu mwezi huu mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 utakuta tumemaliza nini? Jengo letu. Na hela zitaingia hivi karibuni, basi tumalize ili tuendeleze kazi nyingine. Kwa hiyo tulichokuwa nacho kigumu sasa hivi tunataka tupate pale majengo mangapi? Matano. Mimi nichangie mifuko 50 ya simenti ambayo sisi wananchi tutafute mawe tuanzishe kule chini ujenzi wa nini wa madarasa mangapi? Matano. Mko zaidi ya 7 wote kwa ujumla. Basi kati ya simenti 50 tukizigawanya mara 7, tuanzie tu msingi, tung'ang'ane na boma. Kiasi kwamba sasa hivi ile jengo letu 2021, 22 hela zake zishakuja, 23 hela zake ndizo ambazo zipo, 23, 24 hatuna pa kuziweka sasa hivi, hizi zimeshapatikana. Hizi hela za hapa msiseme kwamba labda ni za nini. Hizi hela ni za mgodini, lakini bado serikali kuu hatuna. Kwa tungekuwa kwamba tuna uwezo kama ninavyowaambia, tungepambana tujenge wapi majengo matano. Ina maana 23, 24 basi tupate hela kufanya nini ya finishing ya sehemu yetu ambayo tunataka kuendeleza. La sivyo tutapata budget ya 24, 25, utakuta miaka imefanya nini? Imesogea. Hela inakuja kwa kila mwaka. Mimi nafikiri kila mwaka wangu wa pesa nimeshaleta hela. Kila mwaka wa pesa 21, 22 ndio choo zile mnaziona. 22, 21, 23 ndio hizi hela ambazo mnaziona hapa na zingine ambazo ziko hapo chini. Bado 23, 24 ndio hizo hela zake ambazo mnasikia hizi ni za mgodi. Wala hazihusiani na kitu chochote. Lakini hela za serikali kuu inatakiwa zinaenda na bajeti. Tunaelewana vizuri? Kwa mimi nitawachangia simenti 50. Hela walizochanga ambazo mlikaa mkakabiliana zote, nafikiri ni kama zitamaliza kazi. Sidhani kama utakuta zinabaki tena. Kwa maana kuna vihela wenye vitu wanavyo wadogo wadogo kidogo, na zenyewe mtendaji inatakiwa nirudi kwenye ile tena point ya ukali. Jumanne au Alhamisi wananchi waamue kwamba mkutano unakaa siku gani ambayo ni rahisi, tukaangalia je, zile hela za wenye vitu vitongoji zilizobaki, je, zimeshakamilika zote, zimeisha?
Kwa majina naitwa Samuel Marwa Maki, ni mkaazi wa kijiji hiki cha Nyagisya. Mimi kama mwananchi wa kijiji hiki tuliwahi kupata changamoto ya watoto wetu kusomea shule za mbali, na tukaweza kugundua adha ambayo watoto wetu wanaipata. Tukaweza kukaa kwa kushirikiana na serikali ya kijiji kwamba tukabuni kwamba ni lazima sasa tupate shule ya sekondari katika kijiji hiki. Tulipokaa basi tukaona ni mbinu gani inaweza ikatuahisha kupata shule hii. Tukatumia mfumo wa rika. Tukaomba serikali tukubalie tutumie mfumo wa rika, na serikali ikatukubalia, ndio tukajenga majengo hayo hadi kufikia kiwango hicho yalipo kwa kutumia pesa yetu ambayo ni ya mwananchi mwenye kipato cha chini sana. Maana kuna wananchi ambaye ametumika hapo kuchanga hela yake, lakini kipato chake hata mlo wa milo kamili haipati, lakini alijitahidi akapata mchango wake ukatumika hapo. Kwa hiyo basi sisi kama wananchi wa Nyagisya, kulingana na adha hiyo, tunaomba serikali itutie nguvu kwa kutuona tulipofikia, angalau shule yetu iweze kufunguliwa watoto wetu mpaka sasa walipo. Yawezekana kuna wengine wanaenda kulingana na mvua zinazonyesha wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya umbali.
Cha kwanza tunaomba shule yetu ifunguliwe. Cha pili, hili jengo hadi kufikia hapo lilipo, kuondoa madirisha hayo, sidhani kama madirisha tulichangia.
Kuondoa madirisha hayo na milango ni nguvu ya wananchi imetumika. Naitwa Isaac Muhere Kebire. Tunaomba serikali tuongezee nguvu. Sisi ni wananchi wa kawaida sana, ambaye kila mwananchi hapa anategemea kilimo tu. Ni kilimo tu, tena ni kilimo cha, si kilimo cha biashara, ni kilimo cha kutumia nyumbani. Kwa hiyo tunaomba serikali tuunge mkono hapa.
Kwa majina naitwa Anastasia Julius. Watoto wetu wanapata shida sana katika hichi kijiji. Wanatoka hapa mpaka Kiwamamba na hizi mvua zilizonyesha. Kwa maana yake hata kuna mito huko wanaweza kupelekwa na maji. Naomba Mheshimiwa Mama Samia shule yetu ipate kufunguliwa kwa wakati.
Mi kwa majina ninaitwa Charles Gimano Anthony, ni mkazi wa kijiji cha Nyagisya na ni mfanya maendeleo kama jinsi unavyotuona hivi, na tumeweza kukaa kwa jumuiya hii ili kwa kuona tuweze kurahisisha watoto wetu waweze kupata shule za karibu kwa changamoto ambazo wanazipata kwa umbali wa shule. Sasa tumeona kwamba ni bora tuweze kuungana kufanya maendeleo ili tuwanusuru na umbali wa shule. Maana kipindi na mimi nilikuwa nasoma nilikuwa napata changamoto kama hizi kwa kulingana na umbali. Sasa kadri tunavyozidi kusogea tunafikishia watoto wetu huduma karibu. Kwa swala la serikali, tunawaomba serikali kwa jinsi tunavyo sisi kuongeza na nguvu, na wao watuone kwa jicho la pili, nguvu zetu za wananchi zisiweze kupotea, kwa sababu kwa jinsi hii tumepigana, tumejenga pale majengo yanaonekana. Tunaomba shule yetu ifunguliwe ili hata mvua hizi zinapokuwa zinaendelea kunyesha watoto wetu wanapata matatizo na kulingana na umbali wa shule, kwa sababu hata mvua zinaweza zikanyesha watoto wakazuilika kwenda shuleni. Kwa hiyo lakini wakitufungulia hii shule kwa ukaribu tulionao, tunaamini kwamba hiyo adha itakuwa imeondokana na watoto wetu wataendelea kuja shuleni.